Mimi naliwahi kuona mama anayepiga deki kanisani. Sasa yule mama nikaa namhurumia, anapiga deki kanisa kubwa. Nikaamua mimi nije kupiga deki. Sasa kila nikija ameshaamka amepiga. Siku nyingine nikaamua kulala kanisani. Nikaamka usiku kama saa 9 nikaanza kupiga deki. Nikapiga mimi deki kila sehemu. Piga deki, nikaondoka. Mama alipokuja akakuta pemepigwa deki, pemepangwa. Tena Jumapili nyingine nikawahi, nikalala, nikafagia, nikapiga deki. Mama akaanza kulia, nalia. Akasimama akasema, Sasa nini? Sasa kuna mtu anaiba muujiza wangu. Anaibaje muujiza we mama? Mimi nakuona umechoka hivyo. Mimi nimeamua nikusaidie. Akasema hii kupiga deki ndio imenipa afya, ndio imenipa maisha marefu. Na Mungu aliniambia nitakubariki kama unatumika kwa kitu chochote kanisani. Akasema mimi kuimba sijui, kuhubiri sijui, ninachoweza ni deki. Sijui kama mwae kujifunza, kuna watu Mungu amefanya nao agano, hata ingetokea nini haumwachi Yesu. Yaani katika maisha ya kiroho kuna kitu kinaitwa agano Mungu anafanya na mtu. Mungu alifanya agano na Samsoni kwenye nywele. Ndio maana kuna wakati unajikuuliza, mbona Samsoni alikuwa na zini? Agano yake ilikuwa hapa. Ukinyoa nywele. Mungu alifanya agano na Ibrahimu, agano yake ni kutailiwa. Kuna mtu Mungu amefanya naye agano, kiwango utaendelea kuimba ndivyo utakavyokubariki. Aidha kwenye kwaya kuna maneno au kuna shida, we imba. Wewe fanyaje? Usiache. Uzima wangu uko kwenye nyimbo. Sio kama unataka kunielewa. Uzima wangu uko kwenye nyimbo. Kuna mtu Mungu amefanya naye agano ili nisimame na wewe ubili niletee watu kwa Yesu. Wengine ni utoaji tu. Usiache kutumika kwenye nyumba ya mchungaji. Ndio agano lako. Yaani Mungu kasimama na wewe wapi? Hapo. Kwa hiyo Mungu huangalia kile kitu ameagana na wewe. Huyu mama anasema Mungu aliniambia nifanye kitu kanisani ili niwe na maisha marefu. Na nikachagua kuimba siwezi, kuhubiri siwezi, ila kupiga deki naweza. Kwa hiyo nikajitolea Jumapili.